BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Sasa hivi utalii wetu umejikita zaidi kwenye fukwe za bahari na utalii wa mali za kale, lakini kuna utalii siku hizi wa aina nyingi, wa mikutano, utalii wa michezo, utalii kadha na kadha. Kwa hivyo tumewataka tuanze sasa kuwaita wawekezaji ambao watawekeza kwenye aina nyingine za utalii, lakini si utalii peke yake, na sekta nyingine za uchumi tumewataka waje, na nimefurahi kwamba mwitikio umekuwa mzuri. Wanaoonyesha bidhaa zao hapa wako wengi, na bila shaka hii itakuwa ni mwanzo wa kuifanya Zanzibar iwe kituo kikubwa cha masuala ya utalii na uwekezaji. Niwaeleza kwenye hotuba yangu wawekezaji wote wanaokuja Zanzibar kwamba sisi mazingira yetu ya biashara hapa ni mazuri sana, kwa maana ya vivutio vya kikodi tuko vizuri, lakini amani na utulivu katika nchi yetu tuko vizuri, lakini fursa ziko nyingi mno. Yaani watu wengi wanaona uzuri wa Zanzibar, watu wengi wanaona umuhimu wa kuja Zanzibar kuwekeza Unguja na Pemba, na sasa hivi tunaifungua Pemba kiutalii vile vile. Kwa hiyo tumewaahidi kwamba tutaendeleza sera zetu nzuri za kuvutia uwekezaji na kuwawekea mazingira bora ya kufanya uwekezaji wao. Mimi nadhani mabalozi wetu wazuri ni wale ambao wameshawekeza. Hapa kuna wawekezaji wengi sana, na kama mtapata fursa ya kwenda kuangalia maonyesho pale, mtakuta watu wa mahoteli wako wengi, watu wanaouza bidhaa kwenye sekta ya utalii wako wengi. Watu sasa hivi Zanzibar imeanza kuwa kituo kikubwa cha watu kuwekeza kwenye ujenzi wa nyumba za kuuza. Wako wengi hapo. Kwa hiyo hawa ambao wameshaanza wanajua jinsi vivutio vyetu vilivyo vizuri, watakuwa mabalozi wazuri kuwaambia wenzao kwa jinsi gani serikali yetu imeweka mazingira bora kwa uwekezaji.
Kwa kweli tuna furaha sana kushiriki katika maonyesho haya. Maonyesho haya yalikuwa introduced kwetu sisi kama ZATO officially mwezi Julai mwaka huu kwamba yanazinduliwa, na sisi pale pale tuliunga mkono ile jitihada na tukasema kwamba tuko pamoja. Ni ndoto ambayo tumeitamani kwa muda mrefu kwamba tuwe na show ya kukaribisha. Tumekuwa tukitoka sana, lakini kukaribisha wa wenzetu na wao tuje tuonane hapa. Kwa hiyo tukaamua ushiriki wetu kwenye haya maonyesho. Tumetoa ZATO ina handle usafiri wa kuwachukua wa visitors pamoja na wapenzi wote wa wafanyabiashara kutokea Serena, wanapitia Kisonge, wanakuja hapa na kuwarudisha. Kwa hiyo kuna mabasi ya ZATO yamepangwa, lakini kuwepo hapa na wanachama wetu wengi wametuzunguka katika hili eneo na tumeweza kufanya ushirikiano na tunashukuru uwepo wa maonyesho haya. Kwa kweli muonekano wa eneo, sisi tumeshashiriki kwenye maonyesho mengine kwenye eneo hili, na eneo kwa kweli tunashukuru ni ubunifu ambao umefanywa mzuri na Wizara ya Biashara na Viwanda ya Zanzibar ya kuliandaa hili eneo, na kwenye standard hii ni standard ambayo ni okay kwa kuanzia kwa watu kukutana na kujaribu kujadili mambo mbalimbali. Kwa hiyo matumaini yetu kwamba ni mara ya kwanza kwenye venue yetu wenyewe, unaona, ambayo tunashiriki na iko very comfortable, manake ina nafasi ya kutosha ya watu kuinteract na kupishana na kujadili mambo. Katika swala la maonyesho, kazi kubwa ambayo tunashukuru sana Wizara ya Utalii na Kamisheni ya Utalii kwamba pamoja na kwamba muda mfupi kutoka Julai mpaka sasa, lakini kwa kweli wamefanya kazi ya ziada kujaribu kuitangaza, kwa sababu shughuli kubwa tunataka buyers. Sisi wenyewe tunaonana, platform zipo nyingi Tanzania za baina mimi na mwenzangu wa Arusha, wa Nairobi, lakini buyers, kwa hiyo jitihada zimefanyika nyingi. Kwa hiyo tunaona kwamba leo siku ya kwanza tunapata watu ambao wametoka maeneo mbalimbali. Tumehandle farm trip ya tour operators buyers kutoka Uganda, Nairobi, Mombasa, wamekuja Zanzibar na tumewafanyia familiarization trip na tumewapeleka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo utalii ni chain, ni muunganyiko wa watu. Kwa hiyo tukikaa tukazungumza kwenye platform zilizokuwa hizi sio official sana, lakini tunabadilishana mawazo na tuna matumaini kwamba tunajenga partnership nzuri, product za Zanzibar zinakuwa exposed na tunapata mashirikiano. Kwa haraka haraka na waona wapo kama 20 hivi ndio wamechukua nafasi, halafu wengine wengi wale 180 wao wamekuja kama visitors. Kwa hiyo kwa kuanzia wale 20 waliochukua nafasi tuko nao na wanafurahia ushiriki.
Na tunakwenda vizuri.
Lakini vile vile nichukue fursa hii kuwashukuru wale wote ambao kwa namna moja au nyingine tumeweza kushirikiana kwa pamoja katika kulifanikisha jambo hili. Najua swala hili ni la kwetu sote, lina wadau mbalimbali, lina sponsors, lina organizers. Kwa hiyo wote, kila mmoja alochukua nafasi yake, kwa kweli kama waziri ambaye ninasimamia sekta, ninawashukuru sana. Sina zaidi ya kusema asante katika hilo.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.